Kakamega ni miongoni mwa kaunti zinazokumbwa na tatizo la mimba za mapema, huku takwimu za hivi punde kutoka idara ya afya ya kaunti hii zikiashiria kuwa ndani ya mwaka 2022 wasichana 12,000 wa umri wa kati ya miaka 10 hadi 19 walipachikwa mimba kaunti hii. Wengi wa wasichana wanaoathiriwa wakiwa ni wanafunzi, ndoto zao za masomo huishia kukatizwa. Tunakutana na Sheila, japo si jina lake halisi. Ana umri wa miaka 17 na kwa sasa anamlea mwanawe wa umri wa miezi 5. Kabla ya kukatiza masomo yake, Sheila alikuwa mwanafunzi katika kidato cha tatu.
Nilikuwa shuleni, nilikuwa na ndoto yangu ilikuwa nisome nikuwe daktari, nisaidie akina mama wakati wa kujifungua. So ilikuwa nimefika form 3 nikijua inaendelea poa, nitafika form 4 ni join college nisomee my career, but the moment nilijua niko pregnant, it was like I was giving up. Nilikuwa hata nisha give up, nikasema hiyo imeisha hivyo, hakuna vile nitasaidia wengine tena. Nilikuwa na expect kusaidia watu wengi Kenya mzima hivyo.
Kutokana na mazungumzo yetu na Sheila, tunabaini kuwa umaskini umechangia pakubwa katika tatizo hili la mimba za mapema.
Kitu ilifanya nikapata hiyo pregnant, nilipatana naye tu, yeye alikuwa boyfriend wangu, but sikuwa nishaenda kwao ama kulala kwao, but I was forced because sikuwa na kitu ya kwenda nayo shule. Ukifika shule marafiki zako umemuomba hadi pia umemchokesha, hakupei, wanakuchekelea. So iko hiyo process ya kumwambia kaa kuna anything anisaidie niende nayo shule, akaniita kwao, ndo nikaenda kwao, ndo nikapata ujauzito. Sasa sikuwa na school fees, sikukuwa na hizi mahitaji kama sabuni, kitu ya kutumia, misodo pia sikuwa nayo. Juu mtu alikuwa ananisaidia alienda hapo hivyo, sasa sikuwa na anything. Shosho yangu hajiwezei. Nilikuwa nikienda shule niende tu na vitabu na kalamu peke yake na bag, kitu ingine ndani hakuna.
Na ni kufuatia hali hii ambapo mkewe gavana wa Kakamega Profesa Janet Barasa amezindua kampeni ya kuwarejesha shuleni wasichana waliokatiza masomo yao kutokana na ujauzito wa mapema. Kampeni hii ikilenga wadi zote 60 zilizoko katika kaunti ya Kakamega.
I decided to pilot a support program for 60 teen mothers drawn from across Kakamega County, one from every ward. I have personally randomly sampled 5 teen mothers through impromptu home visits, and indeed I can confirm they are very vulnerable. On behalf of Kakamega County, in collaboration with all our stakeholders, development partners, the business community, today I will give gifts in form of dignity packs to the 60 champions. Each champion will be provided with the opportunity to either go back to school or join a TVET institution for a course of their choice.
Profesa Barasa hata hivyo amewataka wasichana hao kutumia fursa hii kuyabadilisha maisha yao, huku wakiitaka jamii kuungana kwenye vita dhidi ya mimba za mapema.
By taking care of you now, or by giving you a chance right now, haimaanishi kwamba I am encouraging you to go and get more babies. Na sikwambii kwamba uende waambie wenzenu kwamba zaa tu mtoto, first lady atakurudisha shule. Hapana. Nataka mnielewe vizuri, I'm not encouraging teen pregnancy. Actually, I'm trying to stop teen pregnancy. So kwa kurudisha nyinyi shule ama college, nataka iwe himizo kwa wengine. And I want to encourage wale ambao tuko hapa, our development partners, all the stakeholders, my colleagues from Masinde Muliro University, na wazazi ambao tuko hapa. Tuongee juu ya mambo ya mimba za mapema everywhere we are. Ukienda kanisani, ongea. Ukienda kwa chama, ongea. Ukiwa sokoni, ongea. Everywhere we are, tuhakikishe kwamba mimba za mapema zimepungua katika Kakamega County.
Kampeni hii ikiwa afueni kwa Sheila na maelfu ya wasichana wengine wanaolengwa, ahadi yao imesalia kuwa watafanya vema kuliko walivyofanya awali.
Sikutarajia kuna siku nitarudi shule juu watu nilikuwa na expect wangenisaidia sikuona. Shosho yangu tu ndo nilijua maybe atajikazakaza hivyo, alikuwa anajikaza anisomeshe, but the moment nilipata pregnant na nikaona ako hivyo, story na kwenda shule niliona tu imeisha hivyo, hata nikakuwa nime give up. Nikasema in case mtoto atembee Namwachia hata nikienda kazi ya umaid hivyo, nikisaidia mtoto, hata nikimbuyia tu pamper peke yake hivyo. Ni give thanks to Her Excellence First Lady wa Kakamega County, amekubali kunirudisha shule, and I promise her that nikirudi shule I will work hard. I will work hard to achieve my targets, to pursue my career, nikuwe daktari, nisaidie akina mama, nisaidie Kakamega yote na pia country mzima.
Arnold Adidi, Runinga ya Shahidi.